Chausiku. Hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja cha huko magharibi, kulipata kutokea kuzaliwa binti mmoja aliyokuwa mweusi sana kuliko wote. Baba wa Chausiku hakupenda kabisa kumwona binti yule. Alianza kumsimanga mama Chausiku kwa maneno makali. Sikutegemea kama ungeweza kunizalia mtoto wa namna hii. Mtoto huyu mweusi kama nini, afadhali ya masizi. Simuhitaji kabisa mtoto huyu, na nataka nikupe taarifa kwamba baada ya usiku mmoja sitaki nikuone katika maeneo haya wala katika kijiji hichi. Endapo nikikuona nitakufanyia jambo ambalo litakuwa baya kwako. Hebu ondoka mbele ya sura yangu, sitaji kukuona. Hakika mama Chausiku aliumia sana. Maumivu yale aliyaugulia katika moyo wake, huku machozi yakibubujika, akijiuliza kwamba alidhani kwamba atakuwa na furaha, lakini baba wa Chausiku hakupokea kabisa furaha yake. Mama Chausiku na mwanaye walijikongoja na kwenda katika poli lililokuwa nje ya kijiji chao. Kwa bahati nzuri, katika poli lile walibahatika kukutana na bibi kizee mmoja aliwapokea kwa dhati kubwa sana. Karibuni sana, uko na shida gani? Bibi, mimi ni mama yake na Chausiku, tumetoka kijiji cha ng'ambo kule. Baba yake na Chausiku amemkataa Chausiku kwamba hawezi kuishi na binti mweusi kama huyu. Kwa hivyo tukaona hatuwezi kuendelea kuishi pale, basi tukawa tumetoka na kuja huku tuone kama tunaweza kupata hifadhi. Hata kijijini kula hawatutaki kabisa. Wala msijari, mtaishi hapa kwa kipindi chenu chote mpaka Chausiku haweze kupata heshima ya maisha yake. Basi mama Chausiku na binti yake walianza kuishi kwa ajuza yule, na kwa muda mrefu sana, mpaka Chausiku akawa binti mkubwa sana. Siku moja binti Chausiku alitoka nyumbani na kuelekea kisimani kwenda kuteka maji. Kwa bahati nzuri, mwana wa mfalme alikuwa amekuja kuwinda katika msitu ule akiwa na walinzi wake. Hakika alimtamani sana binti yule Chausiku, huku akaanza kuteta na walinzi wake maneno haya: Haisla, binti huyu mzuri sana, anaonekana mrembo sana. Nadhani hata nikimpeleka nyumbani baba atampenda pia. Bila shaka, ngoja nikamwambie baba kuhusu ombi hili. Basi kijana wa mfalme alienda na kumwambia baba yake kuhusu binti Chausiku, naye baba yake alimridhia. Na kwa bahati nzuri baba alimpa mama Chausiku mwaliko katika ikulu yake, akiambatana na ajuza yule. Aliwapokea kule katika msitu. Kisha baba aliridhia mwana wa mfalme aweze kumuoa binti Chausiku. Basi sherehe kubwa ilifanyika na Chausiku akatawadha rasmi kuwa mke wa mwana wa mfalme. Ilikuwa ni furaha tele iliyokuwa imejaa fanaka kubwa sana. Hakika mama Chausiku alifutwa machozi yote yaliyombubujika kwa miaka mingi, naye Chausiku alipata furaha kubwa kweli kweli. Siamini leo kama umeolewa na mwanamfalme. Hakika ni jambo la kushangaza. Mungu Amsahau mja wake. Nimehangaika nawe kwa miaka mingi. Baba yako nakumbuka alivyonifukuza kwa masimango. Hakika leo umempata mwanamfalme. Mwanangu, hakika nimefurahia sana ndoa hii, na Mungu wa mbinguni atawajalia ndoa hii itaendelea kusimama daima. Hongera sana mwanangu. Nayo hadithi yangu ya leo imekomea hapa. Imeletwa kwenu na Kim Swahili Channel na kusimuliwa na msimulizi wako nguli, sio mwingine, naitwa Hakim Shakur. Je, ungependa kutazama video nyingine nyingi zaidi kama hizi? Usihangaike, bofya video yoyote iliyo mwisho ya video hii. Asante na kwa heri.